Mimi nasema Tanzania chama cha siasa kiko kimoja, ni Chama cha Mapinduzi CCM. CCM oye! Zile zingine zilikuwa ni taasisi za kujazia nafasi, kwa sababu kuna kipindi wakubwa wa dunia walitamani kuwe na vyama vingi, wananchi tukasema CCM inatosha. Lakini kwa sababu tulitaka tujazie nafasi, tukafungua mlango wale wengine waje. Kwa hiyo chama cha siasa Tanzania ni kimoja, zile zingine ni taasisi ambazo zilikuja kujaza nafasi ili tuweze kukamilisha mnyororo wa kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo niwaombeni wana CCM, msiwe na wasiwasi sehemu yoyote kusimama ukajinadi wewe kama mwana CCM. Tusimame tukisemee chama chetu sehemu yoyote ambayo tupo, kwa wale tuliopo hapa chuoni, lakini wale ambao tunaenda mtaani, tuone kwamba tuko sehemu salama na chama Tanzania ni kimoja na ni Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM ambacho kiko maeneo yote. Leo nikisema hivyo ninamaanisha Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utakuwa shuhuda kwamba mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania ni mmoja tu na anapatikana CCM. Katibu wa Umoja wa Vijana Tanzania ni mmoja tu naye anapatikana CCM. Sidhani kama huko kwingine kuna hivyo vitu. Ilani kwenye chama cha siasa iko moja tu, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wale wengine hawana ilani. Sera ipo, sera ya Chama cha Mapinduzi, wale wengine hawana sera. Kwa hiyo mtaona kwamba kumbe chama cha siasa Tanzania ni kimoja na zile zingine ni taasisi ambazo zimekuja kujazia nafasi. Kwa hiyo wana CCM wenzangu, naomba nitumie nafasi hii pia kuwaasa kwamba tuione kwamba CCM ni sehemu salama na tuna kila sababu ya kusimama sehemu yoyote kukinadi na kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Samia safi! Safi! Dr. Amandus Chunguile safi! Safi! Hao ndio wanaotuongozea Tanzania yetu kuanzia ngazi ya jimbo pamoja na taifa. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba wana CCM wenzangu tuendelee kumwombea dua mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anafanya kazi kubwa na mzito ambayo tangia tumepata uhuru kazi kama hiyo haijawahi kutokea. Nafikiri mwenyekiti ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea kiongozi wetu, na kama chama kilivyoamua 2025 kadi ya mgombea urais ipo moja, na hiyo kadi au hiyo fomu inaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mgombea pekee wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Na sidhani kama zile taasisi zilizokuja kujazia nafasi zinaweza zikawa na mtu yoyote wa kuweza kumshindanisha na Dr. Samia, kwa sababu uwezo huo hawana.